Kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga, kikosi cha Simba Sports Club kinataraji kuingia kambini kesho siku ya Jumanne, na tunaingia kambini mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi bab kubwa. Kawaida yetu kwenye mechi za ndani huwa tunaingia kambini siku 3 kabla, lakini kutokana na ugumu wa huu mchezo, kutokana na uzito wa huu mchezo, kutokana na thamani ya huu mchezo, kutokana na umuhimu wa huu mchezo, tunaingia kambini siku 6 kabla. Yaani tutaingia kambini kesho siku ya Jumanne kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huu. Ni mchezo ambao sisi Simba Sports Club tunawatangazia tu watu ya kwamba tumeutolea macho kweli kweli. Hatulali, hatuli, hatunywi, hatuwazi chochote zaidi ya huu mchezo. Tumewekeza nguvu zetu zote kuelekea katika huu mchezo kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, tunachukua alama 3 tarehe 5 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo na wachezaji wetu vile vile wamechukua hiyo spirit kuhakikisha kwamba wanakwenda kuipigania Simba, tunaondoka na alama 3 siku hiyo, na ndiyo maana tunaingia kambini mapema. Na hapa ningependa kutoa tangazo. Kocha wao ameshakuja kwenye mechi zetu 3 mpaka sasa. Amekuja kwenye mechi ya Power Dynamo, amekuja kwenye mechi ya Ihefu, amekuja kwenye mechi ya Al Ahly. Sasa tunamkaribisha na mazoezini. Mazoezi yetu yatakuwa Mo Simba Arena pale Bunju, aje aone mazoezi. Asijifiche fiche, asipate tabu. Tutamtumia location aje Bunju, aje aione Simba Sports Club. Tunampa nafasi ya kuisoma aiwezavyo Simba Sports Club. Yaani hata sipate tabu ya kutuvizia vizia, maana akiingia uwanjani na meneja wao wale wanajificha ficha. Sasa tunamwalika rasmi kocha wao aje uwanjani kwetu Mo Simba Arena siku yoyote anayotaka, hata akitaka siku 6 zote aje awaone Simba. Akiondoka kesho yake arudi tena, mafuta yakimwishia tutamuongezea, aje aione Simba Sports Club. Lakini tunawaambia tu ya kwamba Simba Sports Club hata uisome miaka 50 kwenye mechi inakuja tofauti mno, kwenye mechi inakuja kwa namna ya kipekee kabisa. Na mwaliko huu ni mwaliko rasmi wa kumkaribisha mwalimu wao aje kwenye mazoezi yetu. Ni hapo Mo Simba Arena, no vikwazo.